Mtazamaji, karibu tena. Kabla ya kwenda katika kisa changu, naona tuwafahamu wageni wetu kwanza. Ni akina nani tuko nao studioni, wana misimamo gani, watakuwa wanajadili nini, alafu tusonge mbele. Kwanza kabisa ni Peter Wachira. Peter Wachira, iwapo namuona katika kiwambo chako, huyu ni bwana mke mmoja, amekuwa katika ndoa kwa miaka 16. Peter Wachira ana watoto watatu. Huyu bwana ni mhandisi, yuko nasi hapa, atakuwa inaelezea safari yake ya ndoa imekuwaje, mambo yako namna gani hadi sasa. Vile vile mgeni wetu mwingine kumfahamu ni Catherine Nyambura. Catherine Nyambura ni mkewe Peter Wachira, mama wa watoto watatu. Alikuwa ameachana na bwanake kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja hivi, lakini wakarejeleana. Amekuwa kwenye ndoa vile vile kwa miaka 16. Yuko nasi hapa, atakuwa anaelezea misingi yake ya ndoa, msamaha na makosa katika ndoa. Mwingine ni Lydia Wanjiku ambaye tutakuwa naye. Huyu ni binti aliye na umri wa miaka 27. Lydia Wanjiku ni mwanabiashara wa nguo za wanaume hapa jijini Nairobi. Ni mama pekee wa watoto wawili. Misimamo yake anasema kunalo kosa akikosewa, hata ukamgusa wapi hawezi kutoa msamaha. Atatuelezea zaidi kuhusiana na misimamo yake. Mwisho kabisa tuko na Dan Mgera ambaye ni mlumbi, mwanasaikolojia na mshauri aliyeidhinishwa. Dan Mgera vile vile ni mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Yuko hapa, atatoa ushauri wake kuhusiana na mada yetu ya leo. Lakini kwanza tupate kisa chetu. Peter Wachira mwenye umri wa miaka 40 ni baba wa watoto watatu. Peter Wachira kisa chake kinahusu jinsi ulevi ulivyomteka nyara hadi kujipata na mpango wa kando ambao ulimvunjia ndoa yake. Mkewe akaamua kumwacha baada ya kumfumania na mengi ambayo hayakumridhisha. Hata hivyo alipiga moyo konde na baadaye kuregeana hata baada ya kucheza nje ya ndoa yake. Ingawaje mkewe alisamehe baada ya kipindi kirefu cha kutengana, takriban mwaka mmoja. Hiyo ni kipindi kirefu katika ndoa. Safari ya msamaha haikuwa rahisi kama unavyodhania mtazamaji. Tazama kisa chake kama alivyomsimulia Cecilia Wakesho.
Mimi nimekuwa kwa familia ambayo inaogopa Mungu, staunch Catholics, na wazazi wangu kutoka utoto wangu walinifundisha maadili ya Kikristo. Kwa hivyo nimekuwa nikiogopa Mungu kanisani, nimekuwa pia nikiserve katika church, mambo ya mass, mambo mengi yanayohusiana na youth, kuwa hata kiongozi wa youth at some point. Na hiyo ndiyo ilinielekeza sekondari, shule ya upili, ambapo pia ilikuwa ni seminary. Ina uhusiano na imani yangu ya Kikatoliki. So utotoni mwangu, kuanzia nikiwa mtoto, hakuna mtu angefikiria baadaye nitabadilika nikawa mlevi. Na tulikuwa na ndugu yangu marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, amekuja likizo, ameniambia nimtembeze. Katika ile hali akaona ndugu yangu mdogo pia ni vyema afurahie na mimi. Pale nikakunywa Tusker, chupa yangu ya kwanza in my life. I thought it was a joke, lakini baadaye nilipata kufurahia sana, kufurahika sana, na nikasema sitawahi kunywa tena. One week later nakumbuka nilipanga kivyangu niende nionje ile ile pombe nipate ile the macho feeling, eh? From there the rest is history. Manake niliendelea kuingia ndani. Sasa nimemaliza shule, nimepata kibarua mahali sawmill kama karani. Now I was making my own money. Naweza enda nikae klabu kunywa chupa mbili. Sikujua naendelea kuzama. Mahali nilikuwa naenda kunywa pombe vilewesho, kuna mwanadada mmoja alikuwa ndiye anaendesha ile biashara. Alikuwa rafiki wangu wa kitambo, lakini hatukuwa na uhusiano. Lakini Ya dunia ni mengi, kulienda kukabadilika. Wakati sina pesa, anaelewa na anajua mimi ni mtu ana bidii, ananipa vilewesho bure. Na saa zile sasa kilewesho ndio ilikuwa kitu ya maana kabisa katika maisha yangu, sio hata biashara. Sasa ilienda ikawa sasa imejulikana na kila mtu. Ndugu zangu, kuwa na ndugu wawili Mombasa, wanajua, wanasikia malalamishi ya bibi yangu. Huyu jamaa siku hizi nyumbani haji mapema, anachelewa sana, na akija amelewa. Sasa kuprovide pia imekatika sana, mambo yake yamebadilika. Ikawa sasa wananiambia niwache, either niwache yule mwanamke mwingine nilikuwa naye ama nitoke Mombasa nirudi nyumbani. Manake waliona nimeishiwa kabisa na biashara imeenda, mambo yangu yameenda, nimekuwa ni kama sasa conman, eh? Na yule mwanamke naye anaona potential ndani yangu, manake nilikuwa na mambo mengi namsaidia katika biashara. So nika opt for the easier one. Nikaona sasa ndio ni break up na huyu mpaka turudi na familia yangu nyumbani. I had to eat the humble pie. My parents organized and my brothers, everyone else. It was not easy. And we had to shift to Nairobi. Sasa nikaacha yule, sikumwambia nahama, nilimwambia nakuja kutembea nitarudi. When we came, we had to start from square one. Eh? Nikawapeleka nyumbani, mimi nikaja kuishi hapa Nairobi. Sasa siku moja sijui ilikuwaje, lakini alikuja mpaka pale nilikuwa kwa biashara unawares, akatupata pale. Alipohakikisha ni ukweli sasa, manake siku hizi zote nilikuwa nimekana. Alipohakikisha ndio hivyo, hata hakuongea. Nikishikwa na hasira siku hiyo, nikikumbuka, Mungu anisamehe. Hiyo siku mpaka wa sasa sitawahi sahau. She was so bitter, so broken. I felt so bad. I actually nilienda nikalia sasa, isha toka kwa limelight sasa. Sasa ni kudeal na consequences. 2010 31st, nikiwa mlevi sana, nilienda kanisani, nikamwacha kwa nyumba, nikaenda kanisani pale Wolef, Word of the Lord Endures Forever, nikiwa na pombe mfukoni. Ilikuwa usiku wa kesha ya mwaka mpya. So niliposikia madrums nikaingia ndani ya kanisa, nikaketi mahali karibu na kiti ya nyuma, ushers wakanisaidia. Nakumbuka a very tall strong lady alini welcome. So nikawa nasinzia sana juu pombe iko mawazo, nakaa naenda kutoa nikunywe pombe, sikumbuki niko church. Nakumbuka yule dada alikuwa anani tap, ananiamsha, nashtuka na pombe, nafunika, narudisha mfukoni. Ninatoka nje na kunywa, sikutaka kutoka pale. I was so lonely, emptiness. Sasa hizi nyimbo za Mungu zilikuwa zinanirudisha nyumbani. I knew I needed something, but I didn't know what. But that day I was so peaceful. I didn't want to go home. I wanted to kesha pale. Lakini I was totally drunk. Eh? So from there, wakati nilitoka pale, from the following day, pombe ilianza kunikataa. Nilianza kudevelop other things. Eh? Nao nikienda nyumbani kwa yule mwanamke, lazima ningeenda kama nimekunywa. Lakini nikionja pombe, nilikuwa nasikia ni kama nataka kushikwa na wazimu. God bless my wife. She is a strong woman. She never told my children that the dad alikuwa ameenda wayward, njia za kando, ama amekuwa mlevi wa kupindukia, biashara zimeisha, zile vitu mlikuwa mnaona, sijui gagari alikuwa anaendesha nini, mavitu za nyumba zote zilienda. She never told my children. Alikuwa manao. Ile biashara ndogo alikuwa anafanya, I'm even shocked how she survived. After one year naona my wife at least sasa anaweza nisalimia na tunaweza walk pamoja. Nimeona hiyo process akijifungua, nasikia other ladies wakisema we cannot do this, but my wife My goodness, I didn't know it is possible. It is possible. And kuna vitu mingi nilikuwa na sacrifice. I didn't want to. But I was also hurt. As a man, I want to feel that I'm in control of my wife. Lakini tu nikikumbuka, na yeye hakunikumbusha.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso baada ya kisa chake Peter. Kisa cha kugusa kweli, si rahisi bwana kupata mke ambaye atakuelewa baada ya vituko, kucheza gemu za kirafiki nje, lakini bado akukubali, mlevi kupindukia pako sahau familia, lakini bado aseme bebi kama wanavyosema siku hizi, nakupenda sana. Ndio mambo tunaojadili leo, yanawezekana katika ndoa za leo ama ni zile ndoa za kitambo zilikuwa na ustahimilivu wa aina hiyo? Karibu sana Peter. Catherine, karibu. Dan, wajisikiaje?
Ehe. Mimi niko imara.
Huko imara?
Nafurahi kwanza kukuona bwana. Unajua at least sasa kimasomaso ni kimasomaso.
Asante. Pia mimi nafurahi kuwaona na bila shaka uko na misimamo yako kulingana na yale ambayo umeyaona.
Kabisa.
Lakini kwanza kabisa wacha tusikie kwake Catherine. Catherine, ilikuwaje ukakaa ukafikiria mwanzo kabisa wakati ulipoenda kumfumania mke wako? Maanake ile ndio ilikuwa ni kama amefika kileleni cha matatizo yote ambayo alikuwa anakuonyesha, ukajionea kwa macho, hisia zako zilikuwaje?
Asante sana Lofty. Kwa kweli kabla niende nimfumanie nilikuwa nimesikia mengi sana, lakini kwa moyo wangu nilikuwa nasema hadi wakati nitakapohakikisha, kwa sababu mwanaume kitambo ukamketisha chini ukamuuliza hivi ninavyosikia ni ukweli. Peter alikuwa anakana kabisa, anakataa, anasema hakuna kitu kama hiyo, huyo ni mwenzangu tunafanya naye biashara. Lakini kila nilipokuwa naomba Mungu nilikuwa nasema God, siku moja tu kama huu ni ukweli nitakuja kuujua.
Naam.
Na nilipo kweli enda, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu hufanya kazi kivyake. Vile nilipoenda nikawafumania life ilikuwa si rahisi. Na kweli nilikuwa na machungu. Huyu ni mume ambaye nilikuwa nimempenda kwa muda mrefu. Sijawahi toka nje ya ndoa, sijawahi sikia, lakini hapa sasa si story, ni mimi mwenyewe nimejionea.
Umejionea kwa macho,
Naona picha.
Naona picha ile wasikia ni kama waona ni kama zile Nigerian movie ama vipi, lakini ilikuwa ni ukweli.
umeona picha.
Na hapo hapo ndipo nilimwambia sasa ukweli nimeupata, na kama hivyo ndivyo ilivyo, I'm done. Kaambia wewe kaa naye huyo, mimi najipanga kivyangu.
Naam.
Nikaondoka nikampigia babangu mkwe right away. Nikamwambia baba, hivi ndivyo kulivyo, sasa sijui nifanyeje. Na hapa sina aibu kusema kuwa kama kuna watu ambao walisimama nami, babangu mkwe, mamangu mkwe, on my side of my sisters, my brothers, side yake pia walisimama nami kabisa.
Naam.
Na baba kweli alisimama na akasema, mimi mke ambaye najua kwa boma hii ni mmoja tu na ni wewe, hayo mengine hatuyajui.
Hatuyajui.
So ilikuwa si rahisi kabisa. Sasa nikawa sasa nilipoketi sasa nikawa nikisema is this reality ama ni kudream na dream?
Mama naota.
Lakini nikaja nikajua ni ukweli, si ndoto tena, ni ukweli na hivyo ndivyo ilivyo. Na kama mimi ni mwanadamu machungu, sikuwa naamini kuwa mambo kama haya yanaweza nitendekea.
Naam. Hongera kwanza Catherine kwa moyo wa ujasiri, kwa maana kuyashuhudia yale, alafu tena hapa nakuona umekuja na Peter sako kwa bako, kuonekana kwamba mlishapita pale.
Yes.
Mlishapita na Peter na paka ukamsamehe. Labda ulichukua uamuzi gani pale? Ulikuwa umeamua ndo ni basi ushaenda hakuna tena, ama ni mambo gani tena lilikuja kwa kichwa chako mpaka sasa tuwaona mko pamoja?
Sasa nilipo wazo la kwanza liliponikujia nimpigie baba mkwe nimwambie vile kulivyo, na nilipomwambia tu yeye aliniambia kesho niko huko, nitakuja mpaka hiyo Nairobi kesho. Na kweli to his word, the following day alikuja na akatuita, akamuita Peter, Nami akaniita tukaketi na ndugu yake. Na sasa baba akawa anamwambia, nataka kujua msimamo wako, mambo gani ambayo nayosikia. Yeye kwa sababu wajua sasa kuna ile ego yake ya mwanaume, anataka kuonyeshana kwa, alisimama akasema, haya, nataka kumwoa mke wa pili.
Ya mwanaume. Taasubi ile ya kiume.
Akaulizwa na baba, mke wa pili, wewe huyu wa kwanza umemweza, ndio wewe utabeba wa pili? Akasema hapana, mimi nimeamua. Basi hapo ndipo baba akamwambia, mimi nimekuambia hapa hapa, mikono yangu nimenawa, mke wa pili kwangu haji, na utakapooa jua utakapompeleka. Na baba akawa msimamo ndio huo, na tukamalizia hapo. So baba alipoenda, mimi nikampatia time nione kama ata change, like for a month. Na niliposikia hasemi kitu, sasa simu hata ukipiga hachukui, mimi nilichukua msimamo.
Naam.
Nikasema mimi sitakuwa mke wa pili, na mimi sitakuwa nikionyeshwa kuwa tuko wawili. Cause katika maisha yangu mimi sikuwa ready kumshare mwanaume.
Kwa hivyo ukaamua kutoka na ukaenda.
Nikaamua kutoka. Nikaenda, sijui ninakoenda, lakini nikaenda.
Kwa hivyo mkachana kwa kifupi hapo hapo.
Yes.
Dan, je, unaona kosa kama hili ambalo Peter alifanya ingawaje mke wake alikuja kumsamehe katika ndoa za leo, makosa kama haya kunao ambao wanaweza kusimama na kusamehe?
Ukweli wa mambo Lofty ni kitu cha kuumiza, lakini inawezekana. Inawezekana. Watu ni tofauti na watu wana mitazamo tofauti na watu maumbile yao pia ni tofauti, na nimejaribu kufanya utafiti kidogo haswa kwa wanawake, na la kushangaza ni kwamba kosa la kutokuwa mwaminifu, kuenda kufanya ngono nje na mwanamke mwingine, wanawake inashangaza kwamba kusamehe kwao ni rahisi kuliko wanaume.
Kweli.
Ya kwamba kitu ambacho kinaweza mfanya mwanamke atoroke kabisa na achane na wewe kabisa, si wewe kutokuwa mwaminifu katika mambo ya ngono, ni abuse, kumpiga yule mwanamke ama kumdhihaki kihisia, kumtesa kabisa yule mwanamke na kumpiga.
Kumtesa.
Hiyo inaweza fanya mwanamke wa leo akakutoroka kabisa. Lakini kosa la ngono kwa wengi wanataka kujua ni nini kilikufanya ukafanya hivyo. Wakikuelewa wanaweza kusamea. Kwa wanaume ni tofauti. Mwanamume akipata mwanamke wake, japokuwa pia wanasamea, akipata mwanamke wake analala nje na mwanamume mwingine, ile inamtia uchungu sana na kumwacha mwanamke ni rahisi kwa mwanamume.
Kwa hivyo labda ingekuwa kwa Peter ingekuwa kesi tofauti.
Ingekuwa pengine ni hadithi tofauti.
Peter, hebu tuelezee, tumepata kisa chako lakini tunataka pale kwa msamaha. Je, ulifikiria kwamba anaweza kusamehe Catherine ama ulikuwa umesema yashakwisha, unasonga mbele na maisha? Uliupataje msamaha?
Kwa kweli Lofty, mimi nilijua kabisa mke wangu hatanisamehe. Nilifikiria vile amenifumania, sasa si siri tena, iko wazi, na zile hasira alikuwa nazo nilijua ni mwisho. Lakini nikawa nakumbuka maisha yetu for the past 10 years. Alikuwa ni mke, alikuwa ananielewa, anani understand, hatukuwa tunapigana. So ilikuwa 50-50. Lakini pia for the first time nilianza kuomba hata nikiwa ulevini. So Mungu amesaidia. Tuseme ni Mungu tu aliingia kati akamtuliza na akanipa chance.
Naam.
Kwa hivyo that is an extraordinary, ni kitu sio cha kawaida.
Kwa hivyo haikuwa bidii yako.
Haikuwa bidii yangu. Manake alikuwa amenikatiza na amekasirika, na mimi kwa ile pride sitaki kumuonyesha kuwa naweza enda for the second time kuomba kubali. Sasa nilikuja kurealize baadaye.
Naam.
Sasa God, Mungu ndio alicheza the main part.
Hapo hapo. Na mtachukua pumziko kidogo, tukirudi Catherine atatuelezea ni kwa nini alimsamehe Peter, na vile vile Lydia Wanjiku atakuwa anajiunga nasi kutueleza kwa nini yuko tofauti na Catherine katika sehemu yetu ya pili ya Kimasomaso. Endelea kutazama, lakini tumekuhusisha katika swali letu kwenye Twitter. Je, unadhani kunayo makosa yanayozidi msamaha katika ndoa? Tujibu at Lofty Matambo, at KTN News, at Brand Dan Mugera. Je, unadhani kunayo makosa yanayozidi msamaha katika ndoa? Endelea kutazama Kimasomaso.